Mamia ya wanawake wamewapeleka watoto wao kupata chanjo katika kata ya Busambara, wilaya ya Butiama mkoani Mara, ikiwa ni mpango wa serikali kutoa chanjo ili kuwakinga watoto na magonjwa mbalimbali. Akizindua utoaji wa chanjo kimkoa kwa watoto wenye umri wa chini ya mwaka mmoja katika kijiji cha Maneke wilayani Butiama, kaimu katibu tawala wa mkoa wa Mara Dr. Omar Gamuya amesema mkoa wa Mara umejipanga kutoa chanjo kwa watoto zaidi ya 75,000. Taarifa ya Emmanuel Amas inafafanua zaidi.
Hakika nyota njema huonekana asubuhi. Idadi kubwa wanawake katika kata ya Busambara wilayani Butiama wametia fora kwa kujitokeza kuleta watoto wao kuja kupata chanjo, hali ambayo inatajwa na wataalamu wa afya kuwa ni mwitikio mpya wa wanawake, hasa baada ya kuelimishwa umuhimu wa chanjo kwa watoto. Wanawake hao waliojawa na furaha wa kuogopa jua ambalo lilikuwa linapenya kwenye mili yao, ila wanafurahia watoto wao kupata chanjo za kuwalinda na magonjwa mbalimbali, na mara kwa mara walikuwa wanasakata rumba barabara kabla na baada ya watoto wao kupata chanjo.
Haya, akina mama asanteni sana. Akina mama asanteni sana.
Chanjo inalenga maeneo gani hasa? Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Musoma Dr. Gideon Mkingira anaeleza.
Ni kuwafikia watoto wote chini ya miaka 5 dhidi ya magonjwa ya surua, polio, kifua kikuu, kifaduro, dondakoo, pepopunda, homa ya ini, kichomi, kuharisha na nimonia. Walengwa katika wiki ya chanjo kitaifa watakuwa ni watoto wote ambao hawajaanza chanjo na wale wote ambao hawakukamilisha chanjo zao.
Kwa mwitikio huu wa wanawake kupeleka watoto kwenye chanjo mkoa wa Mara, mafanikio yapoje?
Katika takwimu za miaka 3 iliyopita, ufanisi wa huduma wa chanjo ulikuwa kama ifuatavyo katika mkoa wa Mara. Mwaka 2012 tulikuwa na asilimia 92, mwaka 2013 tulikuwa na asilimia 95, na mwaka 2014 tulikuwa na asilimia 97. Kwa mchanganuo huo basi, wilaya zote zimefanya vizuri, ambazo kwa mkoa wetu tuna kila wilaya imefikia kiwango cha kuanzia asilimia 87 hadi asilimia 95.
Kaimu katibu tawala wa mkoa wa Mara Dr. Omar Gamuya anaeleza malengo ya chanjo hizi kwa watoto ambao hawakuanza chanjo na watoto ambao hawakukamilisha chanjo.
Madhumuni ya wiki ya chanjo ni kuhamasisha jamii, kuhamasisha wananchi ili kuhakikisha watoto wetu wote ambao wanastahili kupata chanjo wamepata chanjo, kwa sababu kwa kweli kama utakavyoona hapo baadaye, chanjo ina faida kubwa sana kwa maisha, afya na ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo kwa maana hiyo, wiki hii inatumika kuwahimiza wananchi, wazazi, majirani kupeleka watoto wote wapate chanjo.
Kutoka Butiama Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.